Utajuaje kesho yako ina upinzani? Kwa hiyo jana kitu cha kwanza tulichokiona ni ile hali ambayo inampata mtu ya kupoteza imani, kupoteza maono, kupoteza msukumo juu ya kesho yake. Kwa hiyo tulikaa sana hapo jana na Mungu alitusemesha vitu vingi sana hapo. Lakini leo natamani twende jambo la pili. Utajuaje kwamba kesho yako ina upinzani mkali au imezuiwa au imeshikiliwa? Jambo la pili ni kupoteza sauti ya Mungu. Kupoteza sauti ya Mungu juu ya hatua unazotakiwa kuziendea. Kupoteza sauti ya Mungu juu ya hatua unazotakiwa kuziendea. Kwa hiyo unafika mahali unakuwa confused, maana hakuna sauti inayokusemesha. Wale tunaofuatilia maandiko tunajua Daudi kabla hajaenda kupigana vita yoyote, na tunajua Daudi alikuwaga anashinda vita. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kabla hajaenda kupigana vita ya aina yoyote, kitu cha kwanza Daudi alifanya ni kwenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai na kumuuliza Mungu, Mungu, niende? Sio swala la kuwa hodari, sio swala la kuwa na majeshi, sio swala la kuwa na vifaa vya kupigania, sio swala tu kwa sababu una jina la Yesu basi unataka kupigana kila mahali. Sio kwa sababu tu kuna damu ya Yesu unataka kupigana kila mtu. Sio kwa sababu tu kuna malaika ukiwaingiza kazini wanashuka basi unataka kila mtu umwagizie malaika washughulike naye. Uliza kwa Bwana, nipigane vita hii. Maana kuna vita zingine sio muhimu, vita vingine sio la lazima. Kwa hiyo hatupigani kila vita, hatupigani kila vita. Kuna maeneo unaenda unakutana na battle, unakutana na vita, unamuuliza Mungu, Mungu anakuambia lala, unalala na unaamka na unaendelea na shughuli zako. Akikwambia lala, maana yake malaika wamekukava. Kuna mahali unaenda unamuuliza Mungu, kuna visiki hapa nimeviona, ning'oe? Mungu anasema havikuhusu. Kwa unaachana navyo. Na ndio maana Mungu alikuwa na uwezo wa kupigana na Herode wakati Herode anatafuta mtoto Yesu. Mungu akasema sio lazima, nitaharibu mpaka mifumo mingine ambayo sitaki kuharibu. Kwa hiyo chukua mtoto Yusufu, peleka Misri. Kwa sababu kwa nini nipigane vita wakati Herode mwenyewe amebakiza siku chache tu za kuishi? Kwa nini naanza kupigana hiyo vita? Huyu atakapofariki mtarudi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wakanyanyua mtoto wakapeleka wapi? Wakapeleka Misri. Afu maandiko yanasema Herode alipofariki wakarudi wapi? Wakarudi Misri. Walipokuwa wanarudi, wakarudi. Walipokuwa wanarudi, wakamuuliza tena Mungu, turudi kule kule tuliko kuweko? Mungu akasema msirudi kule. Msirudi kule. Kwa sababu mtoto wake yuko. Nenda kaangalie. Mungu anamwambia msirudi kule kwa sababu kuna mtoto wake. Kuna mtoto wake. Mtoto wa nani? Mtoto wa mtesi. Unajua watu wao wanarithishwa mpaka uadui. Mtu anakufa lakini anaita mtoto wake, anatoa wosia, mama fulani na mama fulani na baba fulani. Au usishirikiane nao. Ni wosia wa marehemu. Ni wosia wa marehemu. Ni kitu hatari sana. Kwa Mungu akawaambia msirudi kule. Mungu akawaambia msirudi kule. Kwa nini tusirudi? Kwa sababu mtoto wake yuko. Yule alikuwa anatafuta roho ya Yesu. Nendeni Nazareti. Nendeni Nazareti. Kwa hiyo wakaenda Nazareti. Wakaishi Nazareti. Ndio maana Yesu anaitwa Yesu wa Nazareti, lakini hakuzaliwa Nazareti. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nini ninachotaka kukufafanulia na ninachotaka ukielewe ni kwamba sio kila vita huwa tunapigana.
Zingine Mungu anakuambia usipigane. Kwa mfano, kuna aina ya vita, mfumo wake wa kupigana unaweza ukawa tofauti na vile ambavyo labda wewe ungefikiri. Sio kesi moja wala sio kesi mbili nimeletewa na watu. Mtu anakusimulia matatizo yaliyopo kwenye familia yake, anakusimulia matatizo yaliyoko kwenye nyumba yake. Unapomsikiliza, Roho Mtakatifu anakuambia shida haiko kwenye familia. Ndio kitu Roho Mtakatifu anakuambia. Anamwambia Mungu, ona jinsi wanavyotofautiana. Mungu anakuambia shida haiko kwenye familia yao, wala shida haiko kwenye ndoa yao. Unamuuliza Mungu, sasa tatizo liko wapi? Mungu anasema mahali wanapoishi pana madhabahu, na hiyo madhabahu ndio inayowaendesha. Kwa kuna vitu wanavifanya pasipo utashi wao, wanaendeshwa na nguvu ya madhabahu iliyopo. Unamuuliza Mungu, kwa hiyo sasa tuanze kuvunja hii madhabahu? Mungu anasema hawana nguvu hiyo. Kwa hiyo tufanyeje? Mungu anasema waambie wahame. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana unaposoma kwenye Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema niite nitakuitikia. Alafu sio nitapigana hiyo vita. Sio kila wakati anasema atapigana, sio kila wakati anasema nitajibu. Kuna wakati anasema ukiniita nitaitika, lakini nikiitika nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Nitakuonyesha nini kinasababisha una amani. Nitakuonyesha nini kinasababisha hupati hela. Nitakuonyesha nini kinasababisha uolewi. Nitakuonyesha nini kinasababisha usikae kwenye ndoa. Nitakuonyesha nini kinasababisha huyo mtoto akui. Nitakuonyesha. Kuna mambo makubwa, kuna mambo magumu huyajui, na unachohitaji ni kuyafahamu. Na ndio maana unapofuatilia kwenye Kiswahili unakuta Waswahili wanasema kumfahamu adui ni nusu ya kufanya nini? Nusu ya kumshinda. Ukisoma kwenye maandiko unaona shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ukishajua mkakati wa adui, ukishajua adui amekusudia nini, umeshamshinda. Umeshamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kukufafanulia kitu cha namna hiyo ni ili Mungu akuongezee ufahamu na kujua kabla ya kupigana vita. Kuna vita tunapigana by default, yani unalazimika tu kupigana kwa sababu ya mamlaka ulionayo na nafasi ulionayo na jinsi ambavyo hicho kitu kimekaa. Lakini tunapokaa kwenye semina za namna hii, Mungu anakuongezea ufahamu, anakuongezea maarifa. Kuna baadhi ya vita sio lazima upigane. Kuna baadhi ya mambo ukikutana nayo, wewe unachohitaji ni kuutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Mungu, ninaomba ufahamu. Mungu, ninaomba maarifa. Mungu, naomba hekima yako. Mungu, ninaomba neema yako. Nisaidie kujua hiki kitu kimekaeje. Hiki kitu nikifanyeje? Sio kwa sababu tu una bunduki basi wewe unaanza kufyatua. Unaanza kufyatua. Utapoteza risasi zako zote. Utapoteza risasi zako zote. Na adui hujampiga, maana wewe ulikuwa unapiga upande huu, adui yuko upande huu. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa ndio maana lazima kuutafuta uso wa Mungu, lazima kuutafuta uso wa Mungu, na Mungu akutengenezee hicho kitu ndani ya moyo wako. Na ndio maana tunataka watu wawe na muda wa kuomba. Usiombe tu kwa sababu ya matatizo. Usiombe tu kwa sababu ya shida peke yake. Jifunze pia kuwa na fellowship yako na Mungu. Jifunze pia kuwa na muda wa kukaa na baba yako. Baba yangu na Mungu wangu, naomba unisaidie kujua kwa nini hili eneo limekuwa tatizo kwangu. Hii ni mara ya tatu. Mungu wangu, ninaomba unifungue macho, naomba unifungue macho yangu, naomba unifungue masikio yangu ya rohoni. Ninaomba unisaidie kujua nini kinachoendelea, tatizo liko wapi. Ninaomba unisaidie, kwa nini hatuvuki hapa? Kwa nini hatupiti hapa? Na wewe ni baba yetu, na wewe ni mwokozi wetu. Unaanza kung'ang'ana na Mungu wako.
Lakini sio kila wakati utafika tu naachilia damu, naachilia moto, naachilia, utaviachilia alafu havitakupa matokeo. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji maombi ya fellowship na Baba. Ndio maana anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Anataka devotion. Anataka devotion. Lakini kuna mahali anasema nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka na nguvu zote. Wewe huwezi ukawa umelala usiku, umeota lindoto la ajabu ajabu, unapambana na linyoka na linini, umeshtuka, unasema sasa nahitaji fellowship. Hapo unaenda hapo sasa, na hiyo ni vita. Bwana asifiwe. Mamlaka zote za uovu, za uharibifu, za mabaya, achia maisha yangu, achia. Hapo unajua kabisa unachopigana nacho. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho hakiko sawa, hiki lazima nikipoteze, lazima nikimalize. Kwa hiyo sasa kuna vita tunapigana kwa sababu inalazimika upigane saa hiyo. Lakini pia hakikisha una muda wako binafsi na nani? Na Mungu. Hakikisha pia una muda wako binafsi na Mungu. Na Roho Mtakatifu akupe neema ya kuvuka hapo. Roho Mtakatifu akupe neema ya kuvuka hapo. Moja ya kitu ambacho Ibilisi anapambana nacho mchana na usiku ni mtoto wa Mungu asiwe na muda. Sasa kitu nilichokuwa nakieleza ni kitu gani? Nilikuwa ninaeleza utajuaje kesho yako ina upinzani, au utajuaje kesho yako imezuiwa au imeshikiliwa. Moja ya kitu kinachoweza kukusaidia, na ni kwenye pointi zetu, ni pointi ya pili, kupoteza sauti ya Mungu. Kupoteza sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kupoteza sauti ya Mungu inayokusemesha kuhusu kesho. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 28. Samueli wa kwanza ile sura ya 28. Kianzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani. Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakayoyatenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitafanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Nao Waisraeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nataka uone hiyo mistari hapo. Twende taratibu ili uweze kuelewa kitu ambacho Mungu anataka kutusaidia kukiona. Biblia inasema hivi, basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Kwa nini wanamzungumzia Samueli? Samueli alikuwa kuhani. Samueli alikuwa sauti ya Mungu kwa viongozi. Alikuwa sauti ya Mungu kwa wafalme. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Alikuwa ndiye nini? Ndiye kuhani. Kipindi kile unapokuwa mfalme lazima uwe na kuhani ambaye yeye atakuwa sauti ya Mungu kwako. Anakusaidia kusikia usichokisikia. Anakusaidia kuona usichokiona. Na hiyo iliwasaidia viongozi kutawala vizuri. Iliwasaidia viongozi kutawala vizuri. Kwa sababu ukikosea anakuja kuhani, anakuambia umekosea. Unasema Mungu anihurumie, Mungu anirehemu. Unapata maelekezo ya kuhani, unatubu, unaendelea na maisha yako. Kuna jambo baya linakuja, kuhani anakuambia kuna kitu kibaya kinakuja.
Na ndio maana kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho na kuwa na fellowship na Mungu ni muhimu, kwa sababu moja ya kitu ambacho Mungu atafanya ni kukufungua macho na kukusaidia kujua tatizo liko wapi. Moja ya makosa makubwa ambayo watoto wa Mungu wengi tunayafanya ni kutazama vitu katika macho ya damu na nyama. Haya ndio makosa tunayoyafanya. Bana, nimepata gari nzuri sana inauzwa, tena inauzwa bei nzuri. Tulivyokuwa tunapambana kutafuta gari. Una uhakika gani hiyo gari sio madhabahu inayotembea? Hatukuzuii kuinunua hiyo gari, lakini lazima uende mbele za uso wa Mungu na kumuuliza Bwana, umeniruhusu juu ya gari hii? Na hata kama umeamua kuinunua, umeiweka wakfu kwa Bwana, kwamba Baba, madhabahu zote ambazo zimekuwepo kwenye hii gari. Na ndio maana kafuatilie, kuna watu kuanzia amenunua gari amekuwa maskini. Wewe waulize wenye magari watakusimulia. Kuna mtu umaskini wake ulianza siku aliyonunua nini? Kumbe amenunua madhabahu ya ufilisi. Hadi mwenye gari mwenyewe anamwambia, mbona mimi ilikuwa inisumbui hivyo? Yeye kwanzia ameinunua ni anashindaga garage, anashindaga garage, anashindaga garage, anashindaga garage. Ni roho ya ufilisi inafanya kazi. Lakini shida yake ni nini? Hakuiweka wakfu kwa Bwana. Kuna watu baada ya kununua viwanja, yani baada ya kununua kile kiwanja ndio ndoa yake ikavunjika. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kitu cha baraka kinakujaje kuvunja ndoa? Uliweka wakfu kwa Bwana. Uliweka wakfu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unashtakiwa asubuhi, mchana na jioni. Ni mashtaka tu yanapelekwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni mashtaka tu yanapelekwa, ni mashtaka tu yanapelekwa. Alafu unategemea utavuka hapo. Unavukaje hapo? Ni ngumu sana, kwa sababu lazima kile kitu kinachopiga kelele hapo kinyamazishwe, na hilo eneo liwekwe wakfu tena kwa Mungu. Ile ile damu inayopiga kelele iache kupiga kelele. Aliambiwaje Kaini? Damu ya ndugu yako inanililia. Damu ya ndugu yako inanipigia kelele. Kwa damu inaweza ikapiga kelele mahali ikafunga milango ya watu. Na hiki kitu sio lazima tu mahali mtu anakaa. Inaweza ikawa ni kwenye frame ya biashara. Wewe unapambana, unatafuta sehemu ya kufanyia biashara, umepata hiyo frame, kabla hujaanza kufanya kitu chochote, hakikisha unaiweka wakfu kwa Bwana. Na pia muulize Mungu, niende? Niende. Lazima usikie moyoni Mungu anakuambia nenda. Unaweza ukaenda ndo ikawa mwisho wako wa kufanya biashara. Na ukashangaa mbona aliyekuwepo alikuwa anafanya biashara. Hujui madhabahu zilizokuwepo na namna alivyokuwa committed kwenye hizo madhabahu. Kwa nimekueleza hivi vitu ili uelewe vita ambazo waga zinakuwekwa mara nyingi ni vita za kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa nilipokuwa ninakueleza kwa habari ya Samuel, Samuel alikuwa ni kuhani. Na wakati huo Sauli alikuwa ni mfalme. Maandiko yanasema basi Samuel alikuwa amefariki dunia. Kama Samuel amefariki dunia, ambaye ndo alikuwa kuhani, alikuwa ndio sauti ya Mungu kwa Sauli, ambaye Sauli alikuwa ni nani? Ni mfalme. Kwa tafsiri nyepesi, sauti ya Mungu imefanya nini? Imeondoka. Kitendo cha Samuel kufa, manake sauti ya Mungu imefanya nini? Imeondoka. Kwa maandiko yanasema basi Samuel alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemuomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nataka uone hiyo sentensi. Alikuwa amewaondolea mbali, alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Haya ni makundi ya watu waliokuwa wanakuwa karibu na mfalme. Wenye pepo. Kwa nini tunahitaji wenye pepo la utambuzi? Na ukifuatilia viongozi wengi wa kipindi kile walikuwa wanakuwa na watu wenye pepo la nini?
La utambuzi. Awe anaweza wa kujua, awe ana uwezo wa kujua huyu mgeni sio salama. Awe ana uwezo wa kujua hii safari mfalme hatakiwi kwenda. Awe ana uwezo wa kujua, lakini sio kwa kutumia nguvu za Mungu, kwa kutumia mapepo mengine. Ndio maana wale wanaofuatilia wanajua Yesu wakati wanambeza na kumpiga vita huko duniani, walisema wala sio nguvu za Mungu, anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa pepo anaitwa Beelzebuli. Kwa nini walisema kitu cha namna hiyo? Kwa sababu walisema kitu cha namna hiyo kwa sababu tayari wana experience. Tayari wana experience ya kufuatilia vitu kadha wa kadha vilivyokuwa vinaendelea huko nyuma. Lakini yeye Sauli, kwa sababu alikuwa anaye Samuel, kwa hiyo alikuwa na sauti ya Mungu kwenye nyumba yake, alikuwa na sauti ya Mungu kwenye utawala wake. Maandiko yanasema aliwakatilia mbali, aliwafukuzia mbali. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Sasa ukisikia wachawi wanaozungumzwa hapa, sio wachawi wanaologa watu. Walikuwa ni wale wachawi wanaokaa karibu na kiongozi. Ndio maana hata mfalme Farao alikuwa nao. Mnakumbuka Musa alipoenda kwenye nyumba ya Farao, si mnakumbuka? Akadondosha fimbo ikawa nini? Ikawa nyoka. Nini Farao alifanya? Aliita wachawi wake. Aliita wachawi wake. Wachawi wake walipokuja walimuuliza, mzee, unasemaje? Akasema, muoni nyoka anatembea hapa jamani, mpaka nianze kujieleza sana. Wakamuuliza, mzee, kwani hiyo nyoka ametoka wapi? Akasema, ni huyu, ni huyu, hii ni fimbo yake tu. Amedondosha fimbo yake hapa chini imekuwa nyoka. Wale wachawi wakasema, hata sisi tunazo fimbo. Na wenyewe wakadondosha fimbo zao chini na zenyewe zikawa nini? Zikawa nyoka. Yaani hiyo ndio utaelewa nguvu za ulimwengu wa roho zinavyofanya kazi. Kwa hiyo wale wachawi ambao wamemzunguka mfalme saa hiyo wapo kwa ajili ya kumhakikishia usalama, kumhakikishia ulinzi. Ndivyo ilivyokuwa kwenye vizazi vilivyopita. Sasa maandiko yanatuambia hivi, kwa sababu kulikuwa kuna kuhani, kwa sababu kulikuwa kuna sauti ya Mungu iliyokuwa inafanya kazi pamoja na Sauli, hiyo nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya kazi kutokea kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Samuel. Sasa leo Samuel amefanya nini? Amekufa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu huhitaji kumtegemea Mungu wa fulani. Unahitaji kumtegemea Mungu wako. Achana na biashara za kusema Mungu wa nabii fulani. Yaani Mungu hatakiwi kuwa Mungu wa Mwalimu Tuntufye. Hatakiwi kuwa Mungu wa mtume fulani, hatakiwi kuwa Mungu wa nabii fulani. Mungu anatakiwa kuwa wa kwako. Yaani awe ni Mungu wangu. Achana na biashara za kusema Mungu wa fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Mungu anatakiwa kuwa wa kwako. Na ndio maana maandiko yanasema lile pazia la hekalu lilifanya nini? Lilipasuka, ili kila mtu awe na uhuru wa kusogea patakatifu pa patakatifu kwa Mungu na kujieleza na kupeleka mahitaji yake mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kilichotokea baada ya kuhani kufariki. Alafu na wachawi umewafukuza. Alafu na wale waliokuwa na pepo la utambuzi nao umefanya nini? Umewafukuza. Maandiko yanasema nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema huko Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa. Wewe fikiria, Samuel kafa, hayupo, wachawi umewafukuza, wenye mapepo ya utambuzi na umewafukuza, alafu ndio vita inafanya nini? Inakuja. Alafu sio vita ya kitoto, ni watu wamejipanga.
Ni watu wamejipanga. Biblia inasema basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Kwa nini moyo wake unatetemeka? Kwa sababu anajua huwa haendi kupigana vita mpaka amepata maelekezo. Mpaka amepata maelekezo. Huwa haendi kupigana vita mpaka ameambiwa hiyo vita unashinda. Hakurupuki tu. Na hawa watu sasa hivi wanachotaka ni vita. Wanachotaka ni vita. Biblia inasema, maandiko yanatuambia akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, sikiliza hiyo. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Hakumjibu. Bwana hakufanya nini? Hebu sema hakumjibu. Sema tena hakumjibu. Kwa anasema alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Mungu alinyamaza kimya. Ni kweli Sauli anajua hawezi kupigana vita bila maelekezo. Ni kweli Samueli amekufa. Ni kweli waganga hawapo. Ni kweli wenye mapepo ya uaguzi hawapo. Lakini mimi Sauli niliwahi kupakwa mafuta na Bwana. Naweza nikaenda kuuliza mwenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Akanyanyuka akaenda. Biblia inasema Mungu hakumsemesha kwa ndoto, hakumsemesha kwa Urimu wala kwa manabii. Walikuweko manabii wengine ambao hawakuwa na nguvu kama alivyokuwa nani? Kama alivyokuwa Samuel. Lakini hakuna mahali sauti ya Mungu inasikika. Ukisikia anasema Mungu hakumsemesha kwa ndoto wala kwa Urimu. Urimu maana yake ni ufunuo. Ukisoma kwenye tafsiri za Kiingereza wametumia neno zuri sana. Wametumia neno manifestation. Kwa there were no manifestation. Hakukuwa na udhihirisho wa aina yoyote. Hakukuwa na udhihirisho wa aina yoyote. Kila mahali pame nyamaza. Wanajeshi wale pale, vita hiyo hapa, maadui hawa hapa. Kila mlango unaogonga umefungwa. Kila mlango unaogonga umefungwa. Kila mlango unaogonga umefungwa. Maadui hawa hapa. Maadui hawa hapa. Kile kitu kilimtesa sana Sauli. Kwa hiyo maandiko yanasema ndipo Sauli akawaambia watumishi wake. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake. Akawaambia nini? Angalia kitu alichowaambia. Takushangaza sana. Akawaambia hivi, nitafutieni mwanamke mwenye pepo. Nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Nitafutieni mwanamke mwenye nini? Mwenye pepo la nini? La utambuzi. Tafuta, zunguka huko. Zunguka. Tafuta mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Nipate kumwendea na kuuliza kwake. Amefika mahali wale aliowafukuza anawatafuta. Amefika mahali wale aliowafukuza anawatafuta. Alifukuza wachawi, alifukuza wenye mapepo ya utambuzi. Amefika mahali anaanza kuwatafuta. Kwa nini anawatafuta? Kumenyamaza. Kumenyamaza. Hakuna sauti. Unajua kwa nini watu wengi sana wanaenda kwa waganga? Kwa sababu maeneo ambayo walitakiwa kuisikia sauti ya Mungu yamenyamaza. Na wengine hawana hiyo nafasi. Wengine hawana hiyo nafasi. Ndio maana wewe uliokoka, wewe unayemjua Yesu, jitahidi sana kufanya kazi yako. Kwa asilimia kubwa wanaoenda kwa waganga wa kienyeji na wanaoenda kwa wachawi ni watu waliokata tamaa. Ni watu waliokata tamaa. Anatafuta msaada. Anahangaika. Sasa huyu alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme.
Nini nilichokuwa nataka ukione? Nilichokuwa nataka ukione ni hiki. Unapogundua hakuna sauti ya Mungu kwenye maisha yako juu ya kesho yako, huo ni upinzani. Sisi tunayo neema kwamba damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani, na kwa kupigwa kwake Yesu tumefanya nini? Tumepona. Tunayo nafasi ya kuita damu ya Yesu kwenye njia zetu, kwenye hatua zetu. Tunayo nafasi ya kuutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mahali tunapoelekea. Huyu ndugu, kwa nini Mungu alikuwa amemnyamazia? Mungu alikuwa amemnyamazia kwa sababu ilikuwa ni adhabu. Mungu alikuwa amemkataa. Wale wanaofuatilia wanajua. Sauli alikuwa anamlilia. Huyu ndugu alikuwa amemkosea Mungu, alikuwa amemghadhabisha Mungu. Na kwa sababu Samueli alikuwepo, pamoja na kwamba alikuwa amemkosea Mungu, bado Mungu alikuwa anaweza kuzungumza kwa ajili ya taifa kupitia nani? Kupitia Samuel. Kwa hiyo huyu ndugu anatembea na ghadhabu ya Mungu. Ana ghadhabu ya Mungu. Mungu alimwambia Sauli, usimlilie huyu mtu, nimeshamkataa na nimeshauondoa ufalme kwenye nyumba yake. Na ndio maana saa hii anatafuta majibu. Kila mahali kumenyamaza kimya. Unisikilize, Mungu huwa hanyamazi. Tukiita huwa anaitika. Tukiita huwa anaitika. Lakini ukianza kuona, ndio maana nikakupa hiki kama kiashiria muhimu sana kwako. Ukianza kuona ndani yako, maono yanaondoka, picha ya Mungu inaondoka, sauti ya Mungu inaondoka, msukumo wa kimungu unaondoka, kila kitu cha kimungu kinaondoka ndani yako kuhusu kesho. Ujue hicho sio kitu chepesi, sio kitu cha kukizoea. Sio kitu cha kukizoea. Mungu alikuwa anasema na wewe kwa ndoto, hasemi tena. Mungu alikuwa anasema na wewe kwa maono, hasemi tena. Mungu alikuwa anakuinulia mpaka watu wakuja kukuambia vitu, hamna tena. Kila siku ukiangalia mbele yako unaona giza. Kila siku ukiangalia mbele yako unaona giza. Usije ukakubaliana na hayo mazingira. Usije ukazoea hicho kitu. Nenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Anza kuita damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Anza kuirudisha tena ile sauti ya Mungu. Maana kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Biblia inasema hivi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Unashangaa mtu hajamsikia Mungu, mtu hana msukumo wote wa kimungu, ndani yake kumejaa giza, kila kitu anakikatia tamaa, haoni chochote kinachoendelea mbele yake, na eti amenyamaza. Na eti amenyamaza. Ukipata nafasi ya kuzungumza na watu, ambao walikuwa wanataka kujiua, wewe jaribu kuzungumza nao, watakwambia. Mungu amenipa neema ya kuzungumza nao kadhaa. Anakueleza, anakwambia mbele yangu nilikuwa ninaona giza. Kwa hiyo tumaini la kuishi lilifanya nini? Liliondoka. Tumaini la kuishi liliondoka. Sikuona tena kama nina msaada, sikuona kama nina mahali tena pa kwenda, sikuona kama nina mtu wa kumwambia kitu, sikuona kama nina kitu chochote cha kufanya, sikuona kama nina mchango tena wote huku duniani, sikuona tena kama ninafaa kuwepo. Mapepo ya mauti yalivyomfikisha hapo, yakamwambia, si unaona kila kitu hamna, si unaona giza kila mahali, si unaona hamna chochote kinachoendelea, sasa wewe unabaki kwa ajili ya nini? Kwa anapoenda kuchukua hiyo hatua, ni kwa sababu kila mahali ni giza. Kwa sababu kila mahali ni giza. Na ndio maana usije hata siku moja ukakubali, usije ukajikuta umekuwa mshirikina. Usije hata siku moja ukakubali. Husikii kabisa sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Husikii kabisa sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Maana tafsiri nyepesi, Mungu sio babako. Kwa sababu anatakiwa kuwa baba yako. Anatakiwa kuwa kiongozi wako. Na ndio maana hata baada ya Yesu kuondoka alisema nitawafanyia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kazi yake itakuwa ni nini? Kazi yake itakuwa ni kuwaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Yeye atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Hata utakapokosea atakwambia, mwanangu, umekosea.
Hata kutakapokuwa na tatizo atakwambia mwanangu, kuna shida, ingia kwenye maombi, tafuta msaada wa Mungu. Kutakapokuwa kuna kitu hakiko sawa, atakwambia mwanangu, hapa unahitaji nguvu kubwa. Usiishi kama ulivyoishi jana. Hapa unahitaji gia kubwa zaidi ya kukusaidia kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona ndani yako sauti ya Mungu inapotea. Ukiona ndani yako huoni unakoelekea, giza limetanda mbele yako, huna tumaini kwa ajili ya kesho, huoni msaada wowote, huoni neema yoyote, usinyamaze kimya. Na sasa wakati mwingine hivi vitu vinakuaga kwenye maeneo. Kuna mtu giza lililotanda mbele yake ni giza la uchumi tu, ingine kote kuko sawa, lakini inapokuja kwenye swala la kiuchumi hakuna tumaini, hakuna chochote anachokitumaini mbele yake. Ni kama milango yote imefanya nini? Imefungwa. Usikubali Mungu anyamaze kwenye eneo lako la kiuchumi. Kuna mtu swala la familia ni giza limetanda hapo mbele. Haoni tena kama kuna kuoa, haoni tena kama kuna kuolewa, haoni tena kama kuna kupata mtoto, haoni tena, pametanda giza hapo mbele. Pametanda giza hapo mbele na hana maelekezo yoyote. Hana maelekezo yoyote. Usikubali kunyamaza. Usikubali kunyamaza. Ng'ang'ana na Mungu wako mpaka uanze tena kuisikia sauti yake kuhusiana na hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na utakapoanza kung'ang'ana na Mungu, Mungu atakwambia kitu cha kufanya. Kuna watu akienda mbele za uso wa Mungu, Mungu anamwambia mwanangu, hebu ingia kwenye maombi. Mwingine anaambiwa hebu funga, atafunga hata siku 7. Mwingine ataambiwa hebu achilia sadaka, ataachilia sadaka. Mwingine ataambiwa hebu onana na mtumishi fulani, ataonana na huyo mtumishi. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Elewa vizuri Mungu anavyosema. Njia utakayofanya nini? Iendea. Njia utakayoiendea. Unatakiwa kufundishwa. Unatakiwa kufundishwa. Ndio maana huwezi iga kitu cha mtu. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana njia yake ambayo itamsaidia yeye kufanikiwa kwenye familia. Huwezi ukafanikiwa kama fulani. Kila mtu ana neema yake ambayo itamsaidia kufanikiwa kwenye uchumi. Huwezi kufanikiwa kiuchumi kama fulani. Kila mtu ana njia yake itakayomsaidia kufanikiwa kwenye mambo ya kijamii. Huwezi kufanikiwa kama fulani. Na ndio maana ukielewa vitu vya namna hii huwezi kumfanyia fitina mtu mwingine. Wala huwezi kuhangaika na baraka ya mtu mwingine. Utang'ang'ana na baraka ya kwako mbele za Mungu. Mungu, njia yangu ni ipi? Njia yangu ni ipi? Mlango wangu ni upi? Kwa sababu hatuna njia zinazofanana, hatuna milango inayofanana. Huku duniani tunaonekana kama tunaenda wote shuleni, tunaonekana kama wote tunafanya biashara, lakini nataka nikuhakikishie kila mtu ana njia yake, kila mtu ana mfumo wake, kila mtu ana ramani ya kwake inayompeleka mahali Mungu alipopakusudia. Na ndio maana unaona akisema nitakufundisha, asemi nitawafundisha. Kwani Mungu hajui kwamba anahitaji kutufundisha? Lakini anasema nitafanya nini? Nitakufundisha. Angalia Kiswahili. Na kukuonyesha njia, sio na kuwaonyesha njia. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, alafu nitakushauri, sio nitawashauri. Kwa sababu ramani ya kwako sio ramani ya jirani yako. Na ndio maana maisha huwezi kuangalizia. Unaweza kuangalizia darasani, lakini sio kwenye maisha. Darasani ulikuwa unaangalizia, mnapata wote sawa. Jaribisha kuangalizia kwenye maisha uone. Jaribisha kuangalizia. Vinagoma. Kwa nini vinagoma? Kwa sababu kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake. Na kila mtu ana hatua zake. Kwa anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri. Mungu anasema nitakushauri. Ushauri anaokupa wewe sio lazima uwe ushauri anaompa rafiki yako.
Nitakushauri jicho langu likikutazama. Unapofuatilia mahali pengine unaona akisema nimekuita kwa jina lako. Sio nimewaita kwa majina yenu, no. Nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Uwangu. Kwa jina lako nimekuita, kwa jina lako nimekukomboa. Hii inamaanisha nini? Kila mtu ana maelekezo yake. Kila mtu ana maelekezo yake kutoka kwa Bwana. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Na ndio maana nenda kafuatilie. Kila mtu ana fingerprint ya kwake. Dunia nzima tuko watu zaidi ya bilioni 6. Lakini kila mtu ana fingerprint ya kwake. Yaani ndio maana unapoenda kwenye international activities zote, mambo yote ya kimataifa, hawataki utambulisho mwingine wowote zaidi ya nini? Ya kidole chako. Kwa sababu hiki kidole chako hakifanani na cha mtu mwingine yoyote duniani. Inaitwaga fingerprint. Haifanani. Ukibonyeza Tanzania ikaingia kwenye system huko za internet, utakapobonyeza Marekani, kile kile kitu kilichokutambulisha Tanzania kitakutambulisha Marekani. Hicho hicho ndio kitakutambulisha Asia. Hicho hicho. Kwa hiyo Mungu amekuwekea utambulisho wa kwako, ni personal wa kwako. Kwa hiyo hata njia zako za kufanikiwa hazifanani na za mtu mwingine. Hata kama mmetoka ni identity twins, mmetoka mapacha mnaofanana kila kitu, kila mtu anayo ya kwake. Kila mtu ana fingerprint ya kwake, hata kama ni identity. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiona sauti ya Mungu, ukiona sauti ya Mungu haipo kwenye maisha yako, huoni chochote, husikii chochote kuhusiana na mahali unakoenda, ujue kabisa kesho yako ina upinzani, kesho yako imezuiwa, kesho yako imeshikiliwa. Nini kinachokupa ujasiri? Ni unapokuwa na maelekezo ya Mungu kuhusu kesho yako. Nini Mungu amesema kuhusu kesho? Na ndio maana hata watu wakikufanyia fitina, maadamu wewe unajua unakoelekea, unasema mnapoteza muda, maana ninamjua Mwokozi wangu, ninajua mahali anakonipeleka, ninajua mimi ni mtu wa aina gani, ninajua hatua ninazoziendea. Yusufu kwa sababu alikuwa anajua mahali anakoenda, haikumsumbua kaka zake walivyokuwa wanamfanyia fitina na uovu. Mtu akihangaika na maisha yako, akihangaika na maisha yako, haitakusumbua kwa sababu unajua unakoenda. Mtu akihangaika kukusemea maneno ya uovu, akihangaika kukufanyia fitina uondolewe ofisini, akihangaika kukufanyia fitina uondolewe kwenye nafasi Mungu aliyokupa, maadamu wewe unajua mahali unakoelekea, maadamu unaijua sauti ya Mungu unayoisikia, hautahangaika naye. Utamwambia tu Mungu, ninamkabidhi kwenye madhabahu yako, maana mahusiano yangu na wewe hayawezi kuharibiwa na wanadamu. Kwa nini Mungu anyamaze kwenye jambo lako? Kwa nini Mungu anyamaze? Kuna mtu anakusimulia historia yake na tatizo alilolipitia. Anakusimulia, anakusimulia, anakusimulia. Alafu unajiuliza, hivi inawezekanaje Mungu alinyamaza kwenye mambo yote haya ambayo huyu mtu ananisimulia? Kwa nini Mungu hakumshtua hata hapa? Kwa nini Mungu hakumshtua hata hapa? Kwa nini Mungu hakumsemesha hata hapa? Yaani mtu anakueleza jinsi ambavyo amepitia misukosuko, mambo magumu, na kama tu angeisikia sauti ya Mungu kidogo tu, asingeingia kwenye hasara aliyoingia, asingeingia kwenye tatizo aliloingia. Na unakuta mtu ameingia kwenye shida ambayo unawaza kibinadamu ni ngumu huyo mtu kutoka hapo, ni mpaka neema ya Mungu iingilie kati, mpaka neema ya Mungu iingilie kati. Nilimwelewa Musa alipokuwa anamwambia Mungu, hii kazi ulionipa ni ngumu sana. Ukipata muda wa kusikiliza Jambo ambalo mtu analipitia, kuna wakati mpaka unajiuliza, kuna binadamu wanapitia shida ya namna hii, lakini ukianza kufuatilia unagundua ni kwa sababu sauti ya Mungu ilifanya nini? Ilikata. Sauti ya Mungu ilikata. Na Ibilisi kitu cha kwanza atakachokifanya ili apate kuharibu maisha ya mtu ni kukata sauti ya Mungu kwenye maisha ya huyo mtu, ni kumtenga huyo mtu na madhabahu ya mbinguni. Kwa ukianza kuona unatengwa mbali, unatengwa mbali, unatengwa mbali. Kuna wengine ghafla kiu ya kwenda kanisani inaondoka. Wengine ghafla kiu ya kuomba inakatika. Wengine ghafla kiu ya kutafuta uso wa Mungu inaondoka. Na wengine yanaweza akatumika hata matatizo tu. Anaweza akakukwaza mtu kanisani. Kunaweza kukatokea shida ya aina yoyote. Unaweza ukakwaza ili tu utengwe mbali. Utengwe mbali. Usikubali katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila upinzani uliosimama ili kunizuia, kila upinzani uliosimama kuzuia hatua zangu, kuzuia kesho yangu, kuzuia kibali changu, pinzani wowote wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina, wa uovu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uachie maisha yangu, uachie maisha yangu, uachie maisha yangu kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichofunga macho yangu ya rohoni yasione, kwa jina la Yesu kiachie sasa. Kila kilichozuia masikio yangu yasisikie, kiachie sasa kwa damu ya Yesu. Kila kilichozuia wale watu muhimu wasiwepo kwenye maisha yangu leo, kwa damu ya Yesu ninawarejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale makuhani walioinuliwa kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uovu juu ya kesho yangu, roho za mauti juu ya kesho yangu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana iko juu yako. Baba, ninarudisha neema iliyoibiwa na madhabahu za adui, ninarudisha kibali kilichoibiwa na madhabahu za mapepo, ninarudisha hatua zilizoibiwa, ninarudisha kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote ambalo limepandwa kinyume cha neema yako, ili asikusikie, asikuone, asione hatua zako, asione kibali chako, asione wepesi, lolote ambalo limekusudiwa na madhabahu za adui, Baba, nalibatilisha kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya msalaba. Reposekerende rebosaka, ninarudisha nguvu kwenye hayo magoti yaliyolegezwa na madhabahu za adui, huo utayari ulioibiwa na madhabahu za kuzimu, Baba, ninaurejesha ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mikono ambayo imekuwa dhaifu, katika jina la Yesu ninarudisha efficiency, ninarudisha neema, ninarudisha nguvu, narudisha kibali. Riporia basando bakoria, kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, ninaiachilia juu yake, ninaiachilia juu yake, popote palipo na zuio la kipepo. Oh, leo ninaachilia huo moto na damu ya msalaba, huo moto na damu ya Yesu, huo moto na damu ya msalaba. Rapakorende rebosaka, rapakorianda rabakoria, reposekerende rebosaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.